Yale maneno yote unayoyasikia ni ya kweli. Mimi ni mwathirika.
He? Wewe, mimi mzima wa afya. Kuanzia sasa mimi na wewe basi.
Neema, usinifanyie hivyo.
Mwanangu, mwathirika atengwi. Cha kuwashauri muende hospitali muweze kwenda kupata kinga, kwani wapo wanaoishi na virusi vya ukimwi lakini mpaka leo maisha yanaendelea.
Mama, mi sitaki. Huyu ataniambukiza tu.
Neema. Mama, nisaidie kwa hili. Unajua jinsi gani mimi nampenda huyu.
Mwanangu, usilie.
Mama,
usilie mwanangu.
Nisaidie kwa hili.
Nisikilize wewe kijakazi wangu. Unanisikia? Ndio. Huyu Mose lazima awe kichaa, maana nyota yake inang'aa sana. Lazima tuimiliki sisi ili tuwange vizuri. Naomba tufanye kazi iliyotuleta. Kichaa lazima awe kichaa. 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 Wewe kijakazi wangu, njoo twende, tumeshamaliza kazi. Twende.
Moses mwanangu. Nini umepatwa na nini? Umepatwa na nini mwanangu? Mbona leo jamani? Umepatwa na nini mwanangu? Hebu tulia kwanza. Hebu tulia mwanangu. Jamani. Nini tena hiki, mbona sielewi jamani? Wako tena naye hayupo.
Karibu dada. Mbona uko hivyo? Kwani kuna matatizo?
Ndugu yangu, makubwa tena sio madogo. Huwezi amini mwanangu Moses. Ghafla tu kawa kichaa. Nashindwa hata kuelewa ndugu yangu.
Da. Dada, unayosema ni kweli? Mbona matatizo sasa?
Jamani, mbona watu wabaya sana? Kwani kawakosea nini?
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Dada, tunaweza tukaenda kumuona Moses.
Sawa ndugu yangu.
Ndio
Sawa, twende.
Ah, poleni.
Da.
Asante.
Ah.
Naam, naam.
Karibu nyumbani. Ujisikie kama uko nyumbani. Karibu sana.
Asante, asante sana. Nashukuru kwa kunikaribisha.
Ndio.
Mimi nimekaribia. Nashukuru pia kukufahamu.
Nashukuru na mimi.
Shangazi,
Abe mwanangu.
huyu ni mpenzi wangu anaitwa Dani.
Ndio.
Nimeona leo nimlete nyumbani ili umjue. Yaani mjuane.
Umefanya jambo jema mwanangu. Leta hapa nyumbani nitambulishe ili nimfahamu. Sije tukakutana huko njiani tukashindwa kusalimiana. Dani, karibu sana nyumbani.
Naam, naam. Nashukuru kwa kunikaribisha. Mimi nimekaribia. Basi sawa, nimefurahi kukufahamu, nimefurahi kufahamu hapa napokaa mchumba wangu.
Ndio.
Basi niseme asanteni. Sawa, mimi bwana, ngoja nikuageni.
Sawa.
Maana kuna mahala nakwenda, kuna mtu ananisubiri.
Ndio.
Kwa hiyo siku yoyote basi nitakuja.
Umemwona?
Umemwona kijana ni mzuri. Utulie sasa mwanangu, nimepata mchumba.
Sawa shangazi.
Ehe, umenitia nini tena mwasirika wewe?
Neema mpenzi wangu, unajua fika kabisa mi nakupenda sana na siwezi ishi bila wewe mama.
Koma we. Mpenzi wako nani? Labda huo ukimwi ndio mpenzi wako.
Neema, nisikilize basi hata kidogo. Neema, nisikilize hata kidogo basi. Funga funga basi, mimi nataka nitoke. Jamani.
Sawa, sio tabu. Kazi yangu hiyo.
Yaani hicho mimi ndo ninachokupendea mtoto mzuri wewe jamani.
Mume wangu,
Niambie bibi.
leo naomba unisikilize. Maana wewe umekuwa ni mtu wa kuja na kutoka. Nakuja tu na kutoka.
Okay. Sawa. Mimi nashukuru kwa kunielezea hivyo, na unaona kabisa kwamba labda pengine nakukwaza, situlii nyumbani. Sawa. Ila nikwambie kitu. Hizi bize zangu ndizo zinazotufanya sisi tuishi. Wewe unahitaji kula, unahitaji kuvaa, hizi nywele inatakiwa upendeze. Mimi ninavyokuja na kuondoka, kuja na kuondoka, maana yake hizo ndio harakati. Sasa wewe unavyofikiri mimi nikikaa nyumbani tunakula nini? Acha nitafute pesa.
Sawa. Lakini nikwambie kitu kimoja. Mwisho wa ubaya ni aibu.
Mbona simuelewi? Yaani maongezi yote haya kumueleza kote huko anaona kwamba mimi bado sijafanya chochote. Okay, sawa. Cha kufanya nitabadilisha mfumo. Mimi nitakuwa nakaa nyumbani, alafu yeye ndo akatafute hela aniletee.
Ndugu yangu, umemwona mwanangu sasa? Umemwona Moses? Naumia sana kumwona mwanangu akiwa katika hali ile. Hivi walimwengu nimewakosea nini mimi jamani?
Wewe kila siku unachelewa shule, leo nakuchapa.
Mwanangu, yule kakako mtoto wa shangazi yako Moses amekuwa kichaa. Da! Inasikitisha sana.
Unasema kweli mama mdogo?
Eh, kweli.
Mbona matatizo tena jamani? Si majuzi tu kapata kazi jamani, ndo washamloga na kumloga tayari. Watu sio wazuri kwa kweli.
Ndio hivyo, matatizo juu ya matatizo. Haya, ngoja tuachane nayo. Mimi naondoka zangu. Sawa.